Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wash-shamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal layli idha yaghshaha was samai wama banaha wal ardi wama dahaha wa nafsin wama sawaha. Allah subhanahu wa ta'ala anaapa na khalqi yake bado. Na hapa tuko kwenye suratu Shams, washamsi wa duhaha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema naapa na jua na mwangaza wake ikishawaka, mwangaza wa asubuhi, hiyo mwangaza wake ikishashika dunia. Wal qamari idha talaha, na mwezi ikishafuata hiyo mwangaza wa mchana, especially zile masiku ama zile usiku ambazo mwezi inawaka. So inafuata mchana, nuru wa mchana ikienda, ile ya usiku ya mwezi ndio inakuja. So wal qamari idha talaha, ikifuata mchana. Wan nahari idha jallaha, na mchana ikidhihirika kiwaziwazi. Wal layli idha yaghshaha, na usiku ikishafunika. Pia usiku na mchana zinafuatana, moja ikienda ingine ndio inakuja. Wasamai wama banaha, na naapa na samawat na mwenye aliijenga Allah subhanahu wa ta'ala nafsi yake. Wal ardi wama dahaha, na kwa ardhi na mwenye aliitandaza pia ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nafsin, na naapa kwa nafsi, wama sawaha, na mwenye ameitengeneza na ikasawisha. Yani jism ya binadamu inaweza kuwa tofauti, moja kubwa mwingine ndogo hivi, lakini nafsi yote ni moja tu. Hakuna nafsi ambayo imeshinda ingine, hakuna mmoja ambaye ni kubwa kuliko ingine. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, kisha akafahamisha kila nafsi uovu wake na wema wake. Yani akaonyesha barabara mzuri na ile mbaya, ile njia mzuri ya kuelekeza mtu kwenye janna ikaonyeshwa, ile njia mbaya ya kuelekeza mtu nar imeonyeshwa. So kila nafsi pia ikaonyeshwa. Qad aflaha man zakkaha. Sasa hapa ndio watu wamewachana. Qad aflaha, mwenye sasa atafanikiwa na atafuzu ni yule ambaye atadhahirisha hiyo nafsi yake min almaasi wadhunub wa shirk. Waqad khaba man dassaha, na mwenye ataenda hasara ni mwenye atafunika hiyo nafsi yake na maovu na madhambi. Kadhabat Thamud bitaghwaha. Hapa sasa tunapewa kisa ya qaum Nabillahi Saleh. Nasema kadhabat Thamud, yani qaum Nabillahi Saleh, qaum Thamud walikadhibisha, walikanusha juu ya ile yani kibr ambao walikuwa nayo. Nabillahi Saleh ile maayat amekuja nao na ile dhikra amekuja nayo na ile mazuri alikuwa anaitia, wote wamekataa. Limadha? Kibrihim. Idh inba'atha ashqaha, siku ile yule muovu yao mkubwa akajitokelezea. Yani hapo walimwambia Nabii Saleh, ndio tukuamini wewe, tunataka hii mawe izae ngamia, na tunataka ile ngamia ikizaliwa izae ngamia sasa ya kawaida, na tunataka ngamia fupi kala fulani, yani wamepeana mpaka masifa. Okay, sasa ile mawe ambao walisema ikaanza kupata sasa leba. Baada ya muda ikazaa kama binadamu, imezaa sasa ngamia, na ile ngamia tena ikazaa ngamia nyingine. Sasa Nabii Saleh hapo ndo akamwambia, faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha, akaambia hii ni ngamia ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio ngamia ya kawaida, kwa sababu mawe haizaangi ngamia, lakini hii sasa ni aya, ni alama na ni mtihani mmeletewa, msiiguze. Wasuqiyaha, na mtapatia siku yake ya kukunywa maji. So msisumbuane naye pia. Siku moja ni hii ngamia ndio inaenda kukunywa maji na siku zingine ni yenu. Fakadhabuhu faaqaruha. Sasa hiyo idh ba'atha ashqaha, yani yule muovu yao mkubwa kabisa, na mtu alikuwa anaitwa Qudar ibn Salif. Lakini hapa Allah Subhanahu wa ta'ala fakadhabuhu, wakakanusha Nabii Saleh, wakamkadhibisha. Faaqaruha, ni Qudar ndio alichinja hiyo ngamia na mkono yake, lakini imesemekana faaqaruha, qaumu Thamud ndio wamechinja. Limadha? Hao pia wamekubaliana na yeye, hakuna mwenye amezuia huyu asichinje hiyo ngamia, bali hata walikuja na walitengeneza hiyo conversation pamoja. So faaqaruha, lakini yule amechinja na mkono yake ni Qudar. Fakadhabuhu faaqaruha, so wakachinja ile ngamia. Fadamdama alaihim rabbuhum, Allah subhanahu wa ta'ala akangamiza hao wote bidhambihim, juu ya ile dhambi walikuja nayo. Fasawaha, na wote wakafutwa kutokana na hii dunia. Qaumu Thamud wote wameondolewa kwenye hii dunia. Wala yakhafu uqbaha. Sasa hii maybe ukikosea mtu ama mfanyie mtu, of course unatarajia maybe wazee wakuje ama askari wakuje ama polisi wakuje usumbulie ama uulizwe kwa nini ulifanya. Allah subhanahu wa ta'ala hakuna mwenye anauliza chenye iqab atakuja nayo. Wala yakhafu uqbaha, na Allah subhanahu wa ta'ala haogopi matokeo ya ile iqab qaumu Thamud walipewa. Wallahu a'lam. Sallallahu alaihi wa sallam ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.